Karibu tena na shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kuitazama runinga ya EWTN. Taarifa inayotufungulia awamu yetu ya pili inatoka katika gatuzi la Bungoma. Chama cha DAP Kenya kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, kimepata pigo baada ya wafuasi wa chama hicho kugura mrengo wa mwaniaji kiti cha ubunge kupitia chama hicho Eric Wanyonyi na kujiunga na mrengo wa chama cha Jubilee kinachopeperushwa na Evans Kakai. Wakizungumza baada ya mkutano wa dharura, wajumbe wa chama cha DAP Kenya kutoka eneo hilo wamedokeza kuwa kamwe hawatarudi nyuma na wana uhuru wa kuunga mkono yeyote kisiasa, huku wakiwarai wakazi kudumisha amani katika eneo hilo hata baada ya uchaguzi.
Najua tumeangalia huku na huku na tukaona ya kwamba the two ones now there is the DCC and the Evans Kakai. Tukaona ya kwamba huyu ako na nguvu kushinda mwingine.
Yeye ana uzito kwa ground. Kwa zile kura 6,000 alipata kwa by election, tunaenda kufanya kazi ya kuongezea na tunampeleka bunge.
Mimi kivyangu na vijana wote Waluhya Bwake wawezi rudi nyuma, hawawezi elekezwa kwingine. Wale wengine ni wakora. Sasa hivi DAP nguvu zote ziko kwa Evans Kakai.
Kama mimi mpiga kura wa Mkuyuni wote, nimeona ya kwamba niombe wenzangu tushikane mikono na tumsaidie huyu Evans Kakai aingie katika majengo ya bunge Nairobi, kwa sababu nia na madhumuni ni kwamba sera na maoni ambayo mheshimiwa wako nayo haichakui mkubwa wala mdogo, haina ubaguzi wowote wa rangi, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe mfupi, uwe mweusi kama mimi, Kakai anachali watu wote.
Tumebadilisha saa hii mwenendo wa kutembea. Sasa mara hii naambia delegate wa West Nalondo, delegate wa Luyabwake, delegate wa Chwele Kabuchai, wa Mkuyuni, tushikane watu 88 na tuone ya kwamba kila mtu alete watu 50, tujue penye tunaenda.